Na Yanga. Kibu Dennis, Kibu Dennis, Kibu D, Kibu D kaweka bao.
Kibu D, Kibu D.
Kwa mujibu wa takwimu mnasema kafunga mara tatu mfululizo.
Yeah.
Magoli matatu mfululizo
Kafunga mara tatu mfululizo katika mechi tatu mfululizo.
Mara tatu, mechi tatu mfululizo.
mfululizo ya
Umeelewa? Lakini wakati huo John BOCO naye akifunga mara mbili magoli pekee mawili msimu huu, yani ndo kaanza, ndo kaamka.
mfululizo.
Na kuna mtu nilikuwa naambia usishangae BOCO akamaliza juu ya KAGERE magoli.
Jipangeni. Possible.
Very much possible kwa sababu katika mida kama hizi ndo tendency ya BOCO kuamka. Alafu mida kama hizi ndo ukimweka kwenye viwanja vya ugenini ndo anapotia mbili tatu anarudi. Kwa hiyo KAGERE hayuko mbali, ana goli 7. Yeye tayari ana goli 2. Difference ni goli 5. Kibu ana goli 6. Na ukiangalia sasa hivi most likely BOCO atakuwa anaanza ahead of KAGERE. Kibu ana uhakika wa kuanza kuliko KAGERE, kuliko mtu mwingine yoyote. Ni mtu ambaye anaonekana kama kasiment nafasi yake.
Yeah.
Kwa namna ambavyo anacheza na ekaeka za Kibu, most likely Kibu anaweza akafunga tena michezo inayofuata. Sijui anacheza na mpinzani gani, sina kumbukumbu nzuri. Most likely anaweza akafunga tena. Ninachoki anticipate ni kwamba BOCO atakuwa anaanza ahead of KAGERE. Na kuna ile confidence imesharejea.
Ulikuwa unauliza Simba wanakwenda na mpinzani gani?
Ya mechi inafuata kombe la shirikisho na
Kombe la shirikisho.
Na Pamba
Pamba.
Na Pamba
kwa hiyo.
No, okay, nilikuwa nataka kujua kwenye ligi kwa maana ya kwamba huko ndo ambako tunazungumzia idadi ya magoli, achana na huko kwenye shirikisho.
Okay.
Yeah, mchezaji mwenye class kama ya BOCO, kwa sababu BOCO hatuwezi kumrate by performance sasa hivi, yani tunasema ana form yake inaweza ikapanda na kushuka, that's well and good. Okay, ni kawaida kwa mchezaji mwingine yoyote, lakini BOCO kuna class ambayo ameitengeneza, he has his class. Kwa kwenye class yake, mchezaji mwenye class ya kama BOCO huwa sometimes anahitaji goli moja, goli moja tu ili lirudishe confidence yake na vitu vingine viende. Na nili anticipate kwamba baada ya kufunga kwenye ule mchezo uliopita, nili anticipate kwamba Pablo lazima atamwanzisha mchezo huu kwa sababu tayari amesha gain ile confidence, na unaona the way alivyokuwa anacheza jana na hata goli lake, ni mtu ambaye tayari confidence yake imerudi. So expect anaweza akafunga goli 3 mpaka 4 kuelekea mwishoni mwa msimu unaofuata.
Pablo, katika vitu ambavyo wamevibadilisha kwa siku za hivi karibuni, nafikiri itakuwa ni mechi ya pili. Henock Inonga amchezesha kama kiungo mzuiaji.
Ah.
Nasri Alfano umemtazama katika nafasi ile, vipi atimiza majukumu yake ama bado ana kazi kubwa ya kufanya katika eneo lile?
Mechi ya jana amecheza vizuri sana, amedefend vizuri, lakini hata mchango wake wa timu kwenda kushambulia ulikuwa unaonekana pia ni mzuri. Ukiangalia goli la kwanza ambalo Simba amefunga ni goli ambalo pia limepitia mguuni kwake, ukiacha pasi ambayo ilitoka kwa Pascal Wawa, mpira ukaenda kwa Henock Inonga Endo ambaye alipiga pasi kuelekea kwa Shabalala. Tena tu sio pasi ambayo ni easy pass, ameiweka mpira kwenye njia vizuri sana Shabalala, jinsi ambavyo Rally Bwalya alivyofungua, alivyofanya ile forward run amefanya vizuri, Shabalala akauweka pale mpira. Bwalya ya jana alikuwa na mechi nzuri sana, jinsi ambavyo alimpigia pasi Kibu Dennis vizuri sana, lakini Kibu utamsifu kwa kutambua ubora wake, jinsi ambavyo alimdhibiti Abdallah Mfuko, jinsi ambavyo alimguard vizuri akaweza kufunga lile goli. Kwa hiyo ni goli ambalo lilikuwa lina full of quality, lakini msingi wake wa kwanza umetoka kwa wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la kujilinda. Pascal Wawa, mpira pia ukaenda kwa Henock Inonga. Kwa hiyo kwa msingi huo ulikuwa unaona ubora ambao aliuonyesha kwenye mechi ya jana, sio tu kwenye kudefend, lakini hata kusaidia namna gani timu ambavyo inaenda kushambulia. Hilo goli la kwanza limepitia mguuni kwake na amepiga pasi nzuri kuelekea kwa Shabalala.
Sawa sawa. Anwar bana, tofauti ni alama 8, mzee wa takwimu. Umefuatilia kwa karibu eh?
Nafuatilia.
Mechi tayari umeshacheza 23. Yanga amecheza 23, Simba amecheza 23. Alama ni 8. Na takriban siku 5 mpaka 6 kumekuwa kuna pressure kubwa upande wa Jangwani pale. Ilianza pressure ya kukosa matokeo mazuri kwa maana ya kupata ushindi, ikafuata pressure sasa ambayo ilitupwa kwa Mayele. Timu nzima inamtazama Mayele baada ya kukosa penalty, pendo ikawa balaa zaidi. Hizi alama 8 hizi, tofauti hii ya Simba na Yanga, kwa uzoefu wako, kwa kuvitazama vikosi hivi viwili pamoja na performance za hivi karibuni, zinakupa picha gani bwana Anwar?
Picha unayoipata ni kwanza ligi imerudi kwenye utamu wake mpaka sasa, kwa sababu kuna muda unaona kama wana Simba kama walishaanza kuweka vichwa chini kwamba bwana, msimu huu inawezekana Yanga ukawa kwake, na Simba wala walikuwa hawana pressure kwa sababu wamesha chukua mara 4 mfululizo.
Lakini Yanga wamejipa pressure wenyewe. Sawa eh? Na picha nyingine inayonipa hapa ni mechi zinazofuatia. Hizi timu mbili zitakuwa aggressive sana, na aggressive hiyo maana yake ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja, siko nanielewa. Na competition kati ya hivi vilabu viwili wanajua wenyewe maisha yao wanavyoishi, kwa sababu ukiangalia hapa nilikuwa naangalia mechi ambazo Simba amebakiza baada ya mechi ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Pamba, anafuatia mechi na Azam pale Azam Complex, lakini ana mechi na Geita.
Yes.
Umeona hizi mechi mbili ambazo intensity ilivyo, na hapo Pablo analalamika kila siku ratiba ambavyo imembana, lakini pia ana mechi na KMC, ana mechi na Mbeya City nyumbani, KMC nyumbani, Geita away, Azam away, Mtibwa nyumbani, Tanzania Prison away, Mbeya Kwanza away. Hizi mechi ambazo ziko nyumbani nadhani Simba atazitumia vizuri, kwa sababu angalia jinsi mechi za karibuni Simba anavyocheza nyumbani, anacheza kwa mamlaka makubwa sana, na unaona yale mapungufu ambayo alikuwa nayo mwanzoni yamepungua. Transition ya Yanga sasa kutoka kwenye sare na kurudi kwenye ushindi ndio itaamua ligi iendeje, kwa sababu pressure walionayo sasa hivi Yanga wanakuwa wana hamu sana na kufunga. Ukiwa na hamu ya kushinda mechi, maana yake mtalazimisha kufunga. Mkilazimisha kufunga, kuna sehemu mnakosa utulivu, na ndio maana inakuwa kama kuna muda wanagombania wote kufunga au wanataka mtu mmoja tu afunge. Na hii ilishawahi kuwakuta Simba msimu mwanzoni kabisa wa ligi, kama unakumbuka. Kuna muda magoli likauka, ikawa kila mtu anataka kufunga, kwa hiyo hata ule utulivu wa kuwekeana nafasi na kufunga
Lakini inaweza ikawa ni story tofauti, lakini
ya sawa, lakini mnapokuwa mna pressure na kitu fulani, maana yake mnaharakisha ili muweze kupata kile kitu.
Ya, nafikiri wakati mwingine kibaya kinaweza ikawa ni ile comfortability.
yeah.
Yaani ukishakuwa na pointi 10, 12 mpaka 13, kuna comfortability ambayo haupaswi kuipitia.
Yes.
Unatakiwa kila siku uamini bado safari ni ndefu.
Yeah.
Kwa sababu ni hatari kama walipitia kipindi hiko.
Na unajua kwenye football kuna nyakati mbili ambazo zinakuwa ni hatari sana. Nyakati ambazo mnakuwa mnafikiri kama hamna tena cha kujitetea, yaani kwamba season yetu imeishia hapa, tufungwe tushinde, hatuna kitu ambacho tunaweza kukipata. Wachezaji kwa kiasi kikubwa wanaweza wakatoka kwenye reli na ukakuta labda anafanya makosa ambayo ni unnecessary sana. Na situation nyingine ambayo sio nzuri kwa timu ni sehemu ambayo wakawa wachezaji wanahisi kwamba malengo yetu ya season tayari tumeshakamilisha, wakati kwamba malengo hayajakamilika. Ndio sasa hapo unaweza kuona wachezaji wakawa wanaanza sasa kwenda na malengo tofauti tofauti, ya kwamba basi tushamaliza hii, kwa hiyo hata tukipata sare tukipata nini haiwezi kutudhuru yoyote. Yanga baada ya kupata sare dhidi ya Simba na baada ya kupata sare dhidi ya Ruvu Shooting, kulikuwa hakuna pressure yoyote kwa wachezaji kwamba tumetoka sare mechi mbili mfululizo, inawezekana ubingwa tukawa tumeweka rehani. Hakuna hiyo pressure. Na ndio maana kwenye mechi dhidi ya Tanzania Prison si kwamba Yanga alicheza vibaya, Yanga walitengeneza a lot of chances, chance ambazo zilikuwa ni za wazi kabisa.
Nafasi 15 walitengeneza siku hiyo, nafasi 6 za wazi ambazo kubwa ambazo ungeweza kuzitumia.
Anwar anasema nafasi 15, nafasi 6 za wazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna nafasi ambazo atokee tu mchezaji auweke mpira kambani, na wala kulikuwa hakuna ile kusema kwamba tuna pressure basi nafasi ikitokea kila mtu anaitaka. Zilikuwa ni nafasi za wazi, lakini walikuwa wanashindwa wenyewe kuzitumia, na kuna muda ilikuwa inaonekana wanataka mchezaji fulani afunge. Kwa hiyo ni pressure ambayo wao wenyewe wachezaji wa Yanga ndio wameitengeneza.
Jojobu, unadhani kuna ugumu kiasi gani kwa sasa kutabiri bingwa kwa msimu huu hapa?
Kwa hiyo tunaweza tukazungumza tofauti kwa sababu ya sare tatu mfululizo ambazo Yanga amezipata, lakini to be honest ubingwa bado uko na safari ndefu sana, kwa maana ya kwamba naona bado uko in favor ya Yanga, achilia mbali zile pointi 8 ambazo iko pale juu. Hapa sasa Yanga naye hawezi kusema labda atasare mechi zote. Obviously kuna mechi ambazo atashinda, lakini Anuari hapa alikuwa anataja mechi zinazofuata za Simba. Ni mechi ngumu sana, mtu yote anaweza akaona hapo ni mechi ngumu sana. Mechi inayofuata ya ligi huko na Azam.
Yeah.
Azam anatafuta top 4 na yeye, umeelewa?
Yes.
Geita Gold ambaye uko naye anatafuta top 4, yuko na possibility ya kumaliza top 4.
Geita.
Na kinacholeta ugumu kwetu huku tunazungumza top 4 sasa hivi kwa sababu tuna uhakika wa kuingiza timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kila mmoja anaiangalia ile spot ya 4, nani anaingia, nani anafanyaje. Hiyo nadhani pia inaweza ikaleta twist au inaweza ikarudisha mazungumzo ya mbio za ubingwa kama vile ambavyo ilivyo. Nilikuwa naongea na Anwar hapa, angalie mechi ambazo zimebakia za Yanga.
Tuone yeye anakutana na ugumu gani katika hizo mechi zake. Hapo hapo bado Simba ana Tanzania Prisons ambaye hajajihakikishia kubaki, maanake anaweza akakutana naye at a time ambapo bado anaendelea kupigania maisha yake. Kwa hiyo sare ya namna yoyote ambayo anaweza akaipata Simba katika nyakati hizi ambazo anaelekea kutafuta kuongeza pressure kwenye ubingwa, bado inaweza ikarudisha confidence kwa upande wa Yanga. So ndio maana nasema bado hatujafikia kwenye kuzungumza ile twist and turn ya ubingwa, kwa sababu bado Yanga ana nafasi ya kucheza mechi zake tu peke yake bila kuombea mwingine afanye nini. Yeye
Nafikiri kila mechi ambayo iko mbele yao sasa hivi Yanga, lakini pia hata Simba ni ya muhimu sana.
Na Yanga hapa kwa haraka haraka kabakiza na Biashara away, alafu atarudi nyumbani na Coastal Union, lakini atakuwa nyumbani tena dhidi ya Polisi Tanzania, ataenda away dhidi ya Mbeya City, lakini atamaliza nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar.
Anautenga mpira kwenda Ruisha Bocco, mimina ndani ule mpira wa manjano.